Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wote mlio Tanzania na mlio mataifa ya nje, nimekuja saizi kuongea na nyie kwa sababu kuna maswali kadhaa nimekuwa nikipokea ya jambo ambalo nilitangaza na watu wakaona kama limetulia, kama nimegairi. Labda niwakumbushe tu ya kwamba nilitangaza kuanza rasmi kwa chuo changu cha manabii ambacho kinadili na kozi ambazo ziko kuu kama nne ambazo zitakuwa na michakato yake maalum, kuanzia kozi ya kwanza na ya pili zitakuwa ni mfululizo, lakini kozi ya tatu itakuwa ni ya kipekee na kozi ya nne itakuwa ni ya kipekee. Nilisema kwamba Mungu wakati ananitokea mwaka ule 2008 alinifundisha kanuni za kuweza kufahamu mambo ya maisha ya mwanadamu. Kwa nilipewa vitu muhimu vya kutumia ambavyo manabii walitumia kujua mambo ya wanadamu. Chini ya zile roho saba za kinabii, Mungu alinifundisha kuhusu habari za majira na nyakati ambayo yamebeba hatima za maisha ya watu. Lakini Mungu alinifundisha majira hayo na nyakati yalipatikana katika uumbaji kwenye kitabu cha Mwanzo, ambapo siri zote za dunia na wanadamu zilijificha. Kwa sababu hiyo nilipewa kujua majira na nyakati ni kama nyenzo, lakini nilipewa kujua majina ya wanadamu na majina ya vitu vyote ni nyenzo, lakini nilipewa pia kujua ishara ni nyenzo, ishara zozote zile zinazokuwepo katika binadamu ama ishara zinazokuwepo katika anga ama katika maisha ya kawaida, zile ishara zinazotokea mtu kwenye maisha na za kushangaza asizoweza mtu kujua ni nyenzo. Lakini pia nilifunuliwa kwamba ndoto ni nyenzo za kinabii, yaani nyenzo za kinabii ni vitu vyote hivyo. Lakini pia maono na ufunuo ni nyenzo za kinabii. Lakini pia mafumbo ya Mungu, mafumbo ya Mungu ambayo yamo katika Biblia ni nyenzo za kinabii. Kwa hiyo chuo hicho ambacho ilikuwa ni kianze, bahati mbaya kukatokea mabadiliko ya kuhama eneo, natarajia kama nitawezeshwa vizuri kumalizia kukarabati jengo langu ambalo linahitaji kuwekwa vizuri floor sasa na baadhi ya mapambo. Najua nyumba ya Mungu inatakiwa ikae katika hali fulani. Nikimaliza hiyo ninaweza kuruhusu sasa wanafunzi. Lakini we kama ni mwanafunzi na unataka kuingia kwenye chuo hicho, kwanza kinahitaji gharama. Gharama zake si ndogo, ila si kwamba mtu anaweza akashindwa, ila ni gharama kubwa, niseme tu la ukweli, kwa sababu labda nikupe siri tu, chuo hicho nitakachofundisha hakijawahi kuwepo katika vyuo vyote mnavyovijua vya manabii wa sasa, labda vile vyuo vya zamani. Utaniuliza kwa nini nabii unasema hivyo? Ngazi ya kwanza na ya pili itafungua ufahamu wa mtu. Ngazi ya tatu mtu anaweza kujitabiria maisha yake na kila kinachoweza kutokea kwenye maisha yake anajua, na kinachoweza kuendelea kwenye familia yake anajua. Nitawekea tu mipaka, wao watakuwa wanajua kuhusu wao na kuhusu familia, yani wao, yeye mtu na familia yake atakuwa anajua kila kitu. Hiyo ngazi ya kwanza na ya pili, akifika ya tatu anakuwa anajua masuala ya kifamilia, anajua kabisa yeye maisha yake yanavyoenda. Na hiyo ya tatu pia kidogo anaweza, kama ufahamu wake uko mkubwa, anaweza kaanza kufungua jicho la tatu la kiroho na kuanza kugundua, kuanza kung'amua hata mambo yanayokwenda kufundishwa kwenye daraja la nne, ambapo pale hilo daraja la tatu itakuwa mtu anapewa mtihani wa kutabiri maisha yake ya kesho. Yaani yeye mwenyewe namwambia atabiri mambo ya kesho, mambo gani ambayo yeye anahisi atakutana nayo, na nakuthibitishia watu watakuwa na tabiri na yanatokea kweli yale yale. Yaani maisha ya mtu yameratibiwa kabisa. Wewe wakati kuna pambazuka, unaenda kuishi, unaenda kuanza maisha asubuhi, sio kwamba yani maisha yale ni mageni, yanakuwa tayari yapo kwenye ratiba kabisa, ila hujajaliwa kuyajua. Kwenye chuo hicho nitafundisha mtu kujua maisha yake ya kesho, vitu gani vitamsukuma sana kufanya, vitu gani vitakuwa vinakwama. Yaani atajua vitu gani akijaribu vitakwama na vitu gani akijaribu kesho vinaenda. Hizo ndo kanuni ninazozitumia mimi kuwatabiria watu kila siku itopo leo. Ndio maana saa zingine mnaniona iko busy sana, hata wakati mwingine kuja live mara kwa mara inashindikana. Watu wengi sana wanapiga simu kuweza kujua mambo ya kila siku. Mtu anajua kabisa hasara atakayopata, mtu anajua kabisa faida atakayopata, na anajua aepuke vipi. Mtu anajua kabisa kwamba kuna mtu fulani partner wake anataka ni muongo, anataka kumdanganya, anafahamu kila kitu kwamba nadanganywa. Anajua kabisa yani kipindi hiki mimi nakwenda kudanganywa. Yaani yeye mwenyewe amue tu kwenda na huo uongo. Kwa sababu ni ndio maana nikasema ni chuo tofauti. Ni chuo ambacho mtu anapomaliza ni nabii, sio amalize afu aende kuomba ili Mungu ampe roho ya ufunuo. Yaani akimaliza anakuwa ni nabii kwa kutumia nyenzo ambazo Mungu tayari ameshaziweka waziwazi: majira, nyakati, ishara, majina, mafumbo ya Mungu na vitu vyote ambavyo nimesema ndani ya zile roho saba za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani ya unabii. Mtu lazima awe ameiva. Ikiwa unataka na wewe uwe mmojawapo, usibaki nyuma sana. Somo la kwanza ambalo litaanza pale linaitwa Habari Njema na Siri za Ufalme. Watu wajue tofauti ya habari njema, kwa sababu chuo changu kitadili na siri za ufalme, sio habari njema. Habari njema maana yake ni wokovu tu, lakini pale nitazifundisha tofauti ya habari njema na siri za ufalme. Kwa hiyo watu watafahamu habari njema zinahusu nini. Ni mambo ya kawaida wanayojifunza tu kwenye vyuo vya Biblia huko, zote ni habari njema. Historia, kulifanyika hivi, kulifanyika hivi kwa ajili ya Mungu alikuwa na mpango wa hiki na hiki. Hizo ni habari njema. Lakini siri za ufalme ni za kukokotoa. Kwa nini misalaba mitatu iliwekwa pale wakati Yesu anasulubiwa? Kwa nini Ibrahimu aliweza kuzaa na kijakazi wake? Kwa nini Yakobo alilazimishwa kuoa mke mwingine? Je, ilikuwa ni bahati mbaya ama kuna siri pale? Kwa nini? Kwa nini? Hizo kwa nini hizo za kwenye Biblia? Kwa nini nyingi zile? Tutakwenda kuzikokotoa kwenye hicho chuo na utajua kila kitu. Nilifundishwa ndani ya siku 28 chini ya Roho Mtakatifu mpaka niliomba Mungu anipe usingizi, maana nilikuwa silali, ninasikilizishwa kama redio. Kama redio, kila kitu naelekezwa. Nenda kasome katika kitabu cha Nabii Daniel, nenda kasome kitabu cha Yeremia, nenda kasome kitabu cha Isaya mahala fulani. Je, unaelewa? Pale nikiwa sielewi, Mungu ananiambia hapo pana maana hivi, sauti inaniambia kabisa. Nilifundishwa kwa kina. Kwa hiyo ninaposema mimi ni mwalimu wa manabii, yaani sio utani, ni sio utani. Kuna mwalimu mmoja ambaye amesoma ni dokta, amesoma, yeye ni mwalimu wa nabii wa manabii wa kizazi cha mwisho, lakini nilishangaa sana, nilimuuliza maswali ambayo yanahusu mambo ambayo Mungu amezungumza na mimi, yeye alishindwa kuyajibu. Lakini baada ya kumuuliza hayo maswali, ndio Mungu akanipa majibu ambayo ninayatumia katika kazi ya unabii. Ndipo nilipojua vyuo vyote ulimwenguni havifundishi siri za ufalme, vinafundisha tu habari njema na mambo ya kihistoria. Nayo ni mema, lakini kanisa kutokujua mambo ya maisha yao, kutokujua hata kupanda kwao ama kushuka kwao, movement za kiroho na za kimwili ni tatizo kubwa. Mungu akubariki. Ukitaka kuwasiliana nami kujua mambo yako, yawe ni mambo ya kawaida, yawe ni mambo ya kikazi, kiuchumi, masuala ya kimaisha, pengine ni ya kifamilia, pengine ni ya ndoa, ama kupotelewa, unataka ujue. Na bahati nzuri Mungu anatumia katika viwango vyote tu, hata kuwarudisha waliopotea, kwa watu waliobahatika hayo, wengine mpaka walimtangaza mpaka Amerika kule kwa ajili ya matukio kama haya, watu wanaorudi. Lakini kama unataka kujua hayo mambo na mengi kwa kina, kuna grupu ambalo watu wanachangia kila mwezi. Ukijiunga hilo utajua kila siku. Lakini kama hutaki kujiunga hapo, unaweza ukachangia kisha ukataka upate kujua mambo yako, na kila linapotokea unachangia tena ili upate kujua mambo yako. Tumia namba hizi 0715 64 51 50. Alafu namba hiyo unaweza ukaitumia kwenye WhatsApp ukasema unataka nijue habari ya chuo, Ili ujiunge. Watu wameshaanza kujiunga kwenye group la chuo na ndio watakao kwenda kuhusika katika masomo hayo yatakayoshiriki, na wengi ni watumishi wamekuwa wakiomba kwenda kuingia katika chuo hicho. Mungu awabariki. Niko serious na jambo langu, na mbarikiwe sana. Mtakaochelewa tabaki tu hivyo mlivyo na ufahamu mliojaliwa nao, lakini sisi tunataka tumjue Kristo kama alivyosema, kwa kimo, kwa upana, kwa marefu. Anasema lazima tukue utukufu hata utukufu, tumfikie kimo cha Kristo, kuweza kumjua kwa upana. Na Kristo kumjua kwa upana ni kujua mambo yote ya siri za ufalme ambazo alisema wengine wamejaliwa kujua siri za ufalme, lakini wengine hawajajaliwa. Hao watabaki kuwa wanasikiliza mafumbo na waelewi. Anasema ili wakiwa wana macho waelewe, wasione, na masikio wanayo lakini wasisikie, kwa sababu hawajui siri za ufalme. Ubarikiwe utakaojiunga katika hicho chuo. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, nimekukaribisha. Karibu sana na tukutane wakati mwingine.